Na mtazamaji, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi asubuhi ya leo ameweza kutuma ujumbe mzito kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja wakitarajiwa kuelekea jijini kuu Nairobi, hasa katika viwanja vya Jacaranda na Kamukunji. Kwa kweli Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameweza kutoa onyo kali kwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuanza kuendeleza maandamano yake kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na mtazamaji, kulingana na ujumbe ambao Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameweza kutuma kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni ya kwamba ameweza kueleza kuwa endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake mrengo wa Azimio la Umoja wangeweza kufanikiwa kuingia katika uongozi na kuongoza taifa hili la Kenya kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba huenda uchumi ukaweza kuzoroteka zaidi ya jinsi ambavyo uliweza kutokea chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, huku akiweka wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ni wazi endapo ataweza kupewa muda ataweza kutimiza kile alichoweza kuahidi kwa Wakenya kabla ya kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuombwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi aweze kusitisha maandamano yake na pia aweze kumaliza tofauti za kisiasa kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe wa Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media. Bye bye until the next video.